Kwa hiyo
Kwa nini tena? Si fresh au?
nipe changu niondoke.
Ah. Wewe sasa hapo na wewe unaanza kuzingua. Wewe si tumekubaliana tena kabisa nitakupa baadaye. Sasa mimi na
Wa! Hakuna cha mkopo hapa. Hii biashara sifanyi mkopo. Nipe changu niondoke.
Kwa hiyo unaanza kuleta ubabe.
Wa brother. Kaka mkubwa. Ah, umo ndani kumbe.
Sasa dogo unafeli rafiki yangu. Nimekuagiza muda mrefu ukachukua mazagazaga ili mradi tufunge safari tuende kwenye kikao kwa shangazi. Yaani mpaka sasa hizi umejizururisha huko. Sasa hizi unarudi nyumbani unaleta miguu yako hapa. Kama umekula miguu ya kuku mdogo wangu vipi?
Brother, kwanza samahani. Unajua nilivyoenda kule bondeni nimekutana na mtu. Na mtu mwenyewe ni demu. Baada ya kukutana na yule demu, na unavyojua demu akikutana na mwanaume lazima amuimbishe kidogo. Nimembembeleza we karibia masaa 3. Hatimaye demu amenikubalia. Yaani nimepata demu.
Oya, baadaye.
Wewe Nei, hebu njoo mara moja.
Ehe, unasemaje?
Asubuhi yote hii mama, hata salamu tu hamna. Haya, unaenda wapi?
Subiri nikirudi utaniuliza nilienda wapi, ila kwa sasa usiniulize naenda wapi.
Kweli mdogo wangu sasa hivi umekuwa bora mara 10 nawe upate mke. Na pia uwe na familia yako, uanzishe kwako. Sasa hivi ukapange uwe na familia.
Sasa yaani leo ongea ni jambo jema. Ushaelewa? Sasa katika kuongea kwetu na yule demu niendelee kukusimulia story kidogo. Tumeongea we, mwisho wa siku ameniambiaje? Yeye hataki kuendelea kubaki nyumbani kwao, anataka kuolewa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi nahitaji kumuoa. Kwa hiyo nikuulize swali la kichokozi.
Ah, uliza mdogo wangu.
Ndoa yangu na kikao cha shangazi bora kipi?
Hey, mdogo wangu bora wewe uoe kwanza, kwa sababu mimi nahitaji uwe na kwako, kwa sababu ushakuwa sasa hivi.
Umeona eh? Sasa hapo kamkubwa umenena. Kwa hiyo hapo mimi nahitaji kumuoa yule demu, tunafanyeje?
Sasa mdogo wangu, kwenye swala la kuoa hapo ni sawa sawa kabisa. Umeelewa? Cha msingi sasa hapa mimi ninachohitajika nikatafute mshenga haraka iwezekanavyo, ili mradi twende tukamuwai huyo mchumba wako asije akawewe na watu wengine. Umeelewa mdogo wangu? Haya, nipe taarifa. Huyo mchumba anatokea wapi?
Ah. Yule demu kanielekeza anaishi pale chini hapo bondeni hapo. Tena anaishi na kaka yake. Chumba hicho kimoja. Na jina lake eti sijui anaitwa nani? Binti Simuigi.
Nani?
Binti Simuigi.
Wewe vipi babu, mbona funga mlango mimi sijarudi?
Nilikuwa narudishia tu mara moja, nilikuwa tu niko tu around hapa hapa tu. Unajua tena vibaka wasije wakaingia hapa nini wakapita na kila kitu. Nitulie zangu hapa.
Ah, nishakujua wewe. Kwa hiyo nitaka mimi nirudi, nimetoka huko nimevurugwa tena nije kuanza kukutafuta huko mtaani.
Kwani kuna shida gani? Mbona ulivyoondoka na ulivyorudi sasa hivi, mbona ni vitu viwili tofauti? Sijakuzoea kukuona hivyo.
Yaani wanaume wote ni wajinga wajinga wajinga, yaani kuanzia hao mpaka wewe humu ndani kakaangu.
Wewe dogo, dogo, dogo. Hebu nisubiri kwanza. Nisikilize sawa? Mimi ndo kaka yako. Nimesema hivi, ili swala lako la kuoa kumuoa yule mwanamke haliwezekani. Tena mwanamke yule huwezi kumuoa kwa sababu tabia zake zinajulikana hapa mtaani. Mtaa mzima wanamjua mwanamke yule.
Ana tabia chafu, sisi tutamweka wapi katika familia yetu?
Sasa unavyosema hivyo, yani umemchunguza huyu mwanamke ukajua tabia zake ni mbaya.
Haina haja ya kumchunguza huyo mwanamke. Yule mwanamke tabia zake zinajulikana. Ana tabia chafu chafu chafu, hazifai hata kusimuliwa.
Yaani wewe bwana anakwambia nimetoka hapa, nimeenda huko, nimeenda kukutana naye, alichonifanya Mungu anajua. Nimemalizana naye, ananiambia hana hela. Nimepigana naye huko sijakubali. Kama unavyonijua nimempokonya simu.
Sasa mimi nilikuwa nategemea unarudi na chochote kitu, maana yake toka asubuhi hapa yani sijapata chochote. Kwa hiyo mimi yani nilikuwa nakusubiria wewe tu ili niweze kupata kula, maana yake bila wewe unajua hakuna kinachowezekana humu ndani.
Kisimu chenye kibovu. Sasa cha kufanya nenda kakiuze huko, upate hela, uje ununue na mazaga mazaga, uje upike. Mimi naenda kulala humu ndani. Upike nile.
Leo mbabe kakopwa.
Blaza, sikiliza. Mimi nataka tusaidizane. Unajua hii nyumba tumeachiwa na wazazi, chumba kimoja na sebule. Alafu ukizingatia na mke hatuwezi tukabanana hapa hapa. Mimi nimekubali mdogo wako sasa kinyonge. Nyumba nakuachia, naenda kupanga pembeni nikipata mke wangu.
Tutabanana hapa hapa. Umeelewa? La kama imeshindikana, tafuta mwanamke mwingine wa kuoa, lakini sio yule mwanamke. Umeelewa?
Naoa.
Unasemaje wewe? Sasa nisikilize. Huyo mwanamke ukitaka kumuoa, labda mimi niwe nimekufa, lakini kama niko hai, huwezi kumuoa mwanamke.
Kwenda zako huko. Yaani mimi nikae na wewe chumba kimoja, mwanamke yupo. Haiwezekani. Naoa.
Naomba unisikilize, sawa? Hizi taarifa za kutaka kuolewa, nani anataka kukuoa mapema yote hii? Eh? Naomba unisikilize. Mimi ndio nitakuja kuoa. Hakuna mwanaume yeyote mwingine atakaye kuoa zaidi yangu mimi. Mimi nitakuja kuoa kuweka ndani. Umenielewa?
Yaani umekaa hapo umekula zako nne, kumbe unawaza tena kumuolea shemeji mke wa pili.
Yaani wewe unajua kwamba shemeji yako naishi naye hapa, mimi sijamuoa yule.
Najua.
Sasa hapa hii simu imetoka nyumbani. Nimepigiwa simu kwamba shemeji yako anataka aolewe na mtu mwingine. Kwa maana nataka mimi nikatoe mahari haraka sana.
Da, hatari hiyo. Yaani maana yake kumbe yote niliyoyasikia nimekaa hapo nje yanasadifu na haya unayoyazungumza eti.
Ushaanza kuongea ujinga wako sasa, si ndio?
Haya, umepoteza ufunguo, tunaingiaje humu ndani?
Nei, unajua mimi nilikuwa nimetoka nimeenda kwa washikaji pale bondeni pale. Nilikuwa nimeenda kupiga piga story, nimeona hapa nyumbani naboreka, si unajua tu nipo mwenyewe. Hasa kujisachi funguo siioni. Tafuta na wewe huku na huku.
Na kwa nini utoke mimi sijarudi? Wewe kila siku nakwambia usubiri mimi nirudi ndo uondoke huko kwa mashikaji zako. Mimi ndo nakutafutia chakula, naenda huko natafuta kazi, napata hela, nakuja hapa nakulisha wewe. Kwa nini uondoke? Mimi sijarudi.
Sasa sister, unajua hapa nyumbani hapa panachosha hapa. Na mimi unajua mimi mtoto wa kiume.
Hebu acha kuniambia upuuzi wako. Fanya haraka kanitafutie ufunguo sasa hivi. Nataka niingie ndani nipumzike. Nimetoka kutafuta hela huko, nataka nipumzishe akili yangu. Toka kanitafutie ufunguo. Fanya haraka sasa hivi, simama, toka.
Basi blaza, mezea, mambo mengine hayahitaji haraka. Sasa blaza, hapo hapo na mimi nilikuwa na ombi langu, naomba nilifikishe kidogo. Vipi kuhusu swala langu la kutaka kuoa limefikia wapi ili nimweke ndani binti Simuigi?
Naomba uwe na heshima, sawa?
Kumbe mimi nikiwasilisha swala langu mezani la kutaka kuoa unakuwa mkali. Nasemaje? Hapa tutagombana. Iwe mvua, iwe jua. Binti Simuigi mimi namleta ndani.
Nei, sasa ukiongea hivyo unakuwa unanizalilisha sasa. Sio unaongea maneno kama hayo. Mimi mwenyewe roho inakuwa inaniuma. Alafu mimi mtoto wa kiume. Lazima niende nikapige pige story na wenzangu huko, sio nakaa kiasara kiasara hapa kaa kindezi vipi?
Kama mwanaume ungetafuta hela ungeleta. Kwa nini usubiri mimi nikulishe? Haya, toka kanitafutie ufunguo.
Poa fresh.
Jamani, shida gani? Yaani kutafutia hela kula, ulale kwangu bana, bado unipotezee ufunguo. Yaani bora tungezaliwa wote wa kike, nijue nabishana na mwanamke mwenzangu, sina kaka.
Hivi nyinyi watoto mmekuwa kiasi hicho, tunawaita kwenye kikao, tena kikao cha umuhimu, tukae tujadili jinsi ya kujengea makaburi ya baba zenu. Hamkufika hata mmoja. Ina maana nyinyi mmetufanya sisi ni watoto wadogo.
Lakini shangazi, unajua sasa hivi mimi nipo kwenye utaratibu wa kutaka kuoa. Na si unajua mimi mwenyewe nishakuwa mtu mzima sasa hivi. Nahitaji niwe na familia.
Kwa hiyo nipo kwenye process za kwenda kumtolea mwanamke mahali.
Yusufu, wewe si una mke?
Yaani shangazi, afadhali nimekusikia. Na mimi hapo hapo nikazie. Hapa mimi mwenyewe unavyoniona nataka kuoa. Na mwanamke mrembo msupu. Haya, muulize huyu anayetaka kuoa wakati huo ana mke.
Ah, shoga yangu, mbona nje tena?
Si huyu mpumbavu kapoteza ufunguo.
Mpumbavu yupi tena?
Si hili jinga nalokaa nalo humu ndani.
Kakaako.
Huyo huyo.
Kakaako unamuita mpumbavu kweli shoga yangu? Ah, wewe. Hata kama kapoteza ufunguo ndio muite mpumbavu. Yule ni kaka yako. Huwezi kuita mpumbavu kwa kitu ambacho ni kidogo sana hicho. Ufunguo? Hapana. Huwezi kufanya hivyo, hiyo sio sawa. Umekaa umeongea naye? Ah. Sasa mbona unaniangalia tena?
Umemaliza?
Sijamaliza ila nasubiri unipe hayo majibu.
Kwa hiyo wewe umekutana na huyo mpumbavu mwenzio huko, mmekaa mmeajenga, alafu mwisho wa siku ndo unakuja hapa kuletea porojo zako. Toka.
Mbona mnanichanganya?
Shangazi usharibu kikao tena. Ah.
Hivi ndivyo mnavyoishi na kaka yako?
Ah. Yaani shangazi, hapa bado hujayaona. Utayaona mengi. Yaani mpaka unywe ile juisi ambayo tumeweka kwenye friji ushibe. Ha, ushachoka mbona?
Da. Hawa watoto walishanishinda.
Simama utoke.
Nitoke.
Ndiyo, toka.
Ninaenda mama, ila acha ujinga. Kazi zako zenyewe unazijua. Kutwa kudanga huko. Afu leo unamuita kakako mpumbavu. Mimi naenda lakini acha, huo ni ujinga. Jielewe basi. Ninaenda lakini ndio nimekuambia ukweli. Usimuite kakako mpumbavu. Mimi mwenyewe nina kaka zangu. Usinione niko hapa na wewe, nina kaka kibao lakini siwezi kumuita kakaangu mpumbavu. Ya ndugu yangu, bora hata nimekupata. Nimekutafuta sana, nimeenda paka kwenu. Unajua mdogo wako kwa mara ya kwanza leo nimegombana naye.
Shida ni nini mpaka mmegombana na mdogo wangu? Unajua sio mkorofi.
Amenielezea kila kitu. Imekuwaje ndugu yangu wewe mdogo wako anakuzalilisha vile? Unajua kuna vitu siwezi kukwambia tu kwa sababu mimi na yeye ni wa kike, alafu wewe ni kaka. Mdogo wako kila mwanaume hapa ni wa kwake. Hivi unajisikiaje hiyo? Huoni aibu? Ujisikii vibaya?
Kuna muda hatuhitaji kuongelea maisha ya watu. Maisha ya kwake ni ya kwake na ya kwangu ni ya kwangu na ya kwako ni ya kwako. Naona. Lakini dada, inabidi tu yani kuna mambo mengine uachilie tu yaende, yani yaende. Haina haja ya kuyaongelea sana.
Yule ni mdogo wako, ni ndugu yako yule. Unajisikiaje anapokuwa anakuzalilisha? Kwa hiyo yote unaona sawa tu. Licha ya kukwambia mdogo wako hapa mtaani anatia aibu kila mwanaume ni wa kwake, lakini pia na umeona sawa.
Wewe dogo. Yaani mimi naingiza masuala yangu kumwambia shangazi kwamba mimi nataka nioe. Alafu na mwenyewe unaingiza masuala yako. Si ungesubiria kwanza kidogo mimi nisubiri nimalize taarifa zangu kwanza alafu nawe unamwambia taarifa zako baadaye. Basi naongea naye dogo.
Nini sasa nini? Unatakaje?
Unapiga kelele sasa, si ndio?
Napiga.
Ah, piga tena kelele kutia mikono sasa hivi.
Shangazi anataka kuniua.
Hivi ninyi watoto ndivyo mnavyoishi humu ndani? Mnapiga mikelele kama watoto wadogo. Tatizo nini?
Shangazi, muulize huyu ambaye anataka kuniua.
Yusufu, unataka kumuua mdogo wako? Au umemchoka niondoke naye?
Shangazi utakuwa umecheza kama Ronaldo yani ukiondoka naye.
Wewe siondoki ngo.
Unajua dadangu, mimi nimekuita hapa. Lakini dadangu, toka siku ya kwanza nilivyokuona, nilivutiwa sana na wewe. Nilivutiwa na uzuri wako, urembo wako, rangi yako, jinsi ulivyo. Kusema kweli, yani mapigo ya moyo yanaenda kasi sana.
Hivi unatumia akili kweli? Unatumia akili? Unatumia akili?
Tunaongea mambo ya msingi kuhusu familia yako, unaanza tena kuniambia umenipenda. Ai, unanipenda unanisaidia nini sasa? Mdogo wako umeshindwa kumudu. Mimi ndo utaniweza kweli?
Mimi ni mtoto wa kiume, nikiwa na mtoto wa kike kama wewe, lazima tu nitajituma, nitafute, nipate chochote kitu ili niweze kukutunza upendeze zaidi ya hapo.
Sikiliza, kama mambo yenyewe ndiyo haya, urafiki mimi na wewe utakuwa ni basi. Never. Siwezi kukupenda, huwezi kuwa mtu wangu. Liweke akilini hilo. Wewe.
Yaani utarukaruka, lakini lazima tutaingia kwenye 18 zangu.
Ufunguo uko wapi?
Yaani nimezunguka huko kote ambako nimepita nilipokuwa nimekaa kwa washikaji kule, ufunguo sijauona.
Unasemaje wewe? Unasemaje wewe? Aniambia ufunguo uko wapi kabla sijakupiga vichwa.
Sasa mambo ya kukabana hivi tunakuwa tunazalilishana bana.
We, usiniambie kama hivyo, la sivyo twende unipeleke huko ulikopoteza ufunguo, twende.
Sasa mimi kuna washikaji watanicheka, mambo gani haya tunafanya lakini?
Twende sasa hivi. Twende.
Vipi tena? Mbona nje hapa?
Ndo nafika, nimekuta mlango umefungwa, nikaamua nikae hapa nasubiri.
Yaani lazima watakuwa ni kaukwaju tu. Yaani kaukwaju tu. Kwa sababu nimemwacha hata dakika 5 bado. Nimeambia mimi namsingizia shangazi. Sasa hivi yani kaondoka ni kashapeka miguu yake kama bata rafiki yangu. Nasubiri arudi.
Kuna mwanangu mmoja ana jombo, mimi nitakuunganishia mwanangu, utapigia dai wako usiwaze yani. Nitakupambania mwanangu, usiwaze. Unasikia?
Oho. Hapa kishanuka.
Yaani leo utanionyesha ufunguo uko wapi? Si unasema ulikuja hapa? Una uhakika ulikaa hapa?
Ndio nilikuwa nimekaa hapa.
Una uhakika?
Sasa kwa nini nikudanganye sasa? Huku nikuzalilishana huku.
Ah, hiki nini? Hiki nini? Muone kwanza mpumbavu mmoja.
Sema nini wanangu? Sio fresh wala nini. Yaani kumbe funguo mimi muda wote nahangaika nazunguka. Kumbe nyinyi mnajua kabisa funguo nyinyi ndio mko nayo. Ah, mnakonyezana eh? Fresh.
Yaani akirudi hapa nitaanzisha timbwili. Na timbwili nitakalo lianzisha. Atanijua kama mimi ni nani. Yaani itakuwa kama kipindi kile nilipomtandika makonde alafu ukaja ukagombelezea. Na sasa hivi sitaki uingilie ugomvi. Huu ugomvi wa ndugu. Oho.
Mtajua wenyewe, mimi hata nihusu, ninachotaka niingie ndani.
Umekaa mke wangu umechoka eh?
Unauliza majibu?
Haya shoga yangu, vipi? Funguo mlipata?
Sasa ningekuwa sijapata ufunguo ningekuwa nimebadilisha nguo na wewe.
Okay, sawa, tuachane na hayo. Ila leo nina kitu kipya nilikuwa nataka nikwambie. Nilivyokutana na kaka yako. Katika harakati harakati za kuongea, unajua nyinyi ni watu wazima mpaka sasa hivi. Kwa hiyo kuna mambo nilikuwa namweka sawa kuhusu ile sakata lenu la funguo. Nimeongea naye lakini kweli nimeamini kaka yako bado kuna kazi ngumu nahitaji uifanye. Kwa sababu ni ndugu yako. Lakini alichokuja kunishangaza, da, kanitongoza.
Unasemaje?
Subiri kwanza baba. Maana nishachoka kutembea. Haya, tunaenda wapi?
Yaani wewe mke wangu nisikize. Hapa ni hatua kwa hatua, mguu kwa mguu. Kaukwaju kama hajarudi muda huu, saa 11 hii hajarudi. Hapa kurudi kwake ni saa 5 usiku. Tumtafute mguu kwa mguu, mtaa kwa mtaa, mpaka tutampata huyu.
Kanitongoza.
Na wewe bwana, mambo ya kukabana huyu mimi nishachoka haya mambo ya kukabana kabana haya.
Njoo. Njoo hapa. Njoo hapa. Umeshoka kitu gani? Wewe si nilikataza swala lako la kutongoza tongoza ovyo wewe.
Oho, nishayatibua hapa. Ama kweli sheka alishwa kitimoto. Ah, kama.
Alafu haya masuala yako mimi nishayachoka. Yaani mimi ni kakako lakini heshima huna. Kwa nini tunakaa tunakabana kabana muda wote rafiki yangu?
Sasa basi tungeacha mabegi nyumbani.
Mabegi? Hey, hivi unajua ile nyumba? Nyumba yenyewe kwanza haina fence. Tunaweka mabegi nje. Na wewe nilitamani nikuache pale pale, ila nikaogopa watakuiba.
Sasa mume wangu, husband, sweetheart. Kwa hivyo nitembeza vyote na ulivyonichosha utaenda kuvilipia nyumbani.
Kama umechoka kwa nini utongoze?
Nimemtongoza nani sasa?
Sio
Unaona sasa mambo yako? Unajua mimi haya mambo mimi nishayachoka, mimi nishayachoka mimi. Au kwa sababu nakaa hapa ni kwako. Eh? Niambie Nei, kama niondoke niambie. Mimi maisha nishayachoka mimi. Bora tu mimi niondoke au kwa vile nakaa nyumbani kwako. Fresh tu mimi naenda kulia hata kwenye kaburi la bibi. Nishachoka mimi.
utanifanya nini sasa?
Hapo hujui tuko barabarani, watu wote wanatuangalia sisi hapa. Unaongea maneno kama ndo maneno gani sasa mke wangu eh?
Twende tukamtafute kwa ukwaju.
Bwana mshikaji wangu, mimi nimekuita hapa, kuna jambo naomba nikuelekeze afu nisikilize.
Sema nini jomba? Wewe huwezi ukawa mwanangu. Yaani mimi mwanangu mimi napoteza ufunguo afu nyinyi mnachukua mnaubana. Eh? Mimi nazalilishwa na dadangu yani, eh? Nakabwa mimi. Nyinyi mnaniangalia tu. Sasa ndio ushikaji gani huo? Alafu sasa hivi unakuja mwanangu sijui kama mshikaji wangu. Oya jomba. Mimi ushikaji na wewe kuanzia leo siuhitaji.
Best yangu, punguza jazba. Na jambo kidogo tu la kukuelekeza, la kukufahamisha. Unajua nilikuwa nataka nini? Umtongozee dada yako.
Jomba, nikwambie kitu. Kama huna mada yote ya kuzungumza, bora ujikatae. Hivi wewe kwa akili zako kweli, yani mimi nimtongoze dadangu kabisa, yani nikutongozee wewe? Hebu jaribu kurudia kwanza hiyo sentensi ulioimalizia ya mwisho hiyo kwanza.
Nisikilize best yangu. Nilikuwa nahitaji unitongozee dada yako. Nimempenda kinoma noma.
Kwa mfano kama wewe, mimi ndo ningekwambia hivyo, ungenipa jibu gani?
Ningekuwa mimi, ningekujibu shiti tu. Ila lakini
Hapo hapo. Hilo hilo jibu tu la kwanza mimi ndo nalihitaji. Kwa Bobwe, huna mada ya kuzungumza hapa, hebu tembea. Wewe nikatai jomba, vipi wewe?
taarifa ni hivi, unitongozee dada yako. Dada yako nimemind kinoma noma. Tena hivi mwa.
We kavu nini wewe? Afu huyu hapa jomba huyu na mind kishenzi yani. Huyu ndo alinichukulia funguo yangu. Ngoja nikashtue lile bomu langu pale nyumbani, afu lije limuwakie ndo ataelewa.
Ehe, ulikuwa wapi mwenzangu?
Nilikuwa tu hapo nyuma.
Kwa kumbe nyinyi ndio mliokuwa mnanipigia kelele mimi nashindwa kulala ndani kwa amani.
Sio kama tulikuwa tunapiga kelele. Afu nikwambie kitu Nei. Unamkumbuka yule mshikaji tumeenda kuchukua funguo? Yule mwenye midevu midevu yule yani kama mshamba mshamba, yani sijui mlevi yule.
Kafanyaje?
Ehe, yule pale kakutukana yule.
Hii nalo dume zima suruali linalala. Alafu linalala linaubinua, majirani wakiuona. Ngoja niliamshe, lisije ikanizalilisha mimi bure. Wewe brother wewe. Hii jamaa vipi hili? Kama lichawi. Wewe weka mkubwa. Unalaje kibarazani afu umeubinua mchana kweupe watu wakiuona.
Alafu wewe dogo, unajua na kumind vibaya mno dogo. Dogo, ulichokifanya? Ulikuwa unafanya nini muda wote mpaka unafanya mimi nimelala nje hapa?
Sasa wewe namba yangu huna. Kwa nini usinipigie simu yangu? Nipokee nijue sasa kaka mkubwa wewe hapa anapiga simu. Alafu cha ajabu wewe ulivyoondoka vile, umetoka kwa zako ngwambala ngwambala na lisuti lako hilo, nikajua unaondoka moja kwa moja na shangazi. Kilichokurudisha ni nini?
Wewe si unasema unataka kuondoka naye?
Sasa mimi naondoka vipi na shangazi wakati mimi nilikataa?
Yaani kaniambiaje mimi? Yaani nije nikutongoze wewe. Afu ndio kakutukana, afu kasema yani wewe mchumba tu, yani umfanyi kitu chochote, afu kakupiga busu.
Yaani kanitukana mimi? We, amenitukana mimi.
Ndio.
Ah, kaniletee viatu. Fanya haraka, kaniletee viatu. Sikubali. Kaniletee viatu. Sasa hivi unanichelewesha, kaniletee viatu. Sikubali, sikubali. Anitukana mimi anijui kumbe huyu. Anijui kaka, utanitoa polisi.
Na ukienda huko polisi sikutoi. Na mimi ndo nitakuwa nimepata njia ya kuingiza mademu humu ndani. Kwa sababu nilikuwa natongoza tu, sijui mademu wenyewe nitawapeleka wapi. Sasa hapa ndo litakuwa geto langu. Na bora kaozee jela.
Mimi si nilikataa huko ndani. Wewe ukaanza kubebelea. Shangazi nini nini? Unaanza kujibebisha. Unajiona wewe toto tundu. Shangazi nataka ninyonye. Ukajibebesha mabegi wewe, ukaenda mazima.
Yaani kwa ukwaji. Yaani kwa mdogo wangu mbona feli sana mdogo wangu eh? Ah, shemeji yako mimi nimekosa baadhi ya mambo mengi sana, tumelala nje hapa mpaka kama mind kaondoka shemeji yako. Tunafanyaje sasa?
Kwa hiyo kumbe shemeji alikuja.
Hebu nigie funguo mwana hapa.
Sasa ndio natumia nguvu sasa.
Sasa nisikilize sasa, nisikilize sasa. Sawa. Utakula jeuri yako.
Hivyo unajiona bado ni mtoto mdogo? Hujioni umri unaenda. Na manga nimesikia huko wanasema mishangazi, umekuwa mshangazi. Eh? Mbona sijawahi kuona mwanaume humu ndani?
Shangazi, najua kweli kwamba nataka mimi niwe na mwanaume. Lakini mimi sitaki kuolewa sasa hivi. Hebu nipatie muda kwanza. Najua kweli unahitaji niwe na mtu, lakini swala la kuolewa ni maamuzi ya mtu. Nipe muda.
Nipe muda, nyimbo ya Bahati Bukuku hiyo ameimba, nipe muda nimuulize Yesu kwanza. Wewe Yesu mwenyewe umuulizi. Kazi yako wewe kutoka kuingia. Una kasoro gani mwanangu? Una shepu nzuri Mungu amekujalia. Una kasoro gani?
Shida ni mambo yangu shangazi, bado sijamaliza. Kuolewa sasa hivi wanaume hatupangiwi, tunachagua wenyewe. Shangazi, nipe muda. Nitakuletea huyo mtu ambao unataka. Unataka niolewe lakini sio kwa sasa hivi. Samahani sana shangazi.
Pelekesha, ngoja nikwambie.
Yaani umefanya mpaka shemeji yako ameondoka. Nimelala peke yangu hapa nje. Nimepigwa na mbu kishenzi yani. Sasa mpaka nilizike mimi kuna nilio ndo naingia huko ndani.
Baridi, kwani shilingi ngapi babu? Wewe jifanyaga mbabe, ubabe wenyewe huna, ubabe wenyewe hola.
Kama vipi? Kama shemeji yako.
Sawa, hamna shida. Hiyo ndio mnasemaga wanawake haki sawa kwa wote eh? Haya, mimi nakaa hapa hapa. Kwa maana hicho chumba si wenyewe wanawake haki sawa kwa wote. Mwanaume niko nje, mwanamke huko ndani.
Unasemaje wewe?
Ndio nishasema, utanifanya nini?
Ingia ndani.
Niingie ndani? Nilijua. Ungekomaa hapo sasa ningeanza kupiga mikelele. Oi, kuna mwanamke ndani anasema haki sawa kwa wote.
Usione kwa sababu nimenyamaza ukahisi mimi akili sina. Nyinyi mabinti wa siku hizi nyinyi hamtaki kuolewa. Mnakwepa majukumu, mnakwepa watoto. Sisi tusingezaliwa wengi, kaka yangu asingekuzaa wewe. Nisikilize Rusia nikwambie. Tena umepewa jina la marehemu bibi. Rusija, utake usitake utaolewa. Tena mapema bora wai uniletee. Ukichelewa, kidume kinatoka Mbeya kinatua humu ndani. Kimeshiba ngangali, kimezoea majembe.
Sawa shangazi.
Hai. Fanya kwamba mjanja sana.
Oshi. Kuolewa, kuolewa, kuolewa tu. Oh, Mungu wangu. Hii ni nyumba yangu lakini bado ninafosiwa kutafuta mwanaume. Ah, maisha gani haya?
Sasa ndo nini umekifanya mshikaji wangu? Eh? Mimi kukutongoza kule kote, eh? Kukwambia maneno mazuri yale yote. Mwisho ndo umeamua kunikataa, ukaenda kutembea na yule mshikaji. Mshikaji mwenyewe hana mbele wala nyuma.
Sawa, unasema ninatoka na yule hana mbele wala nyuma. Je, wewe unajiweza? Yaani nikikuomba 10,000 tu ya kwenda kutengezea hii nywele, huna. Ni bora hata yule ana uwezo wa kunipa hata hiyo 10,000. Je, wewe unayo? Nimempenda ni mimi. Alafu sikia. Usipende sana kunifatafata.
Yusufu, mbona tangu nifike hapa ni siku ya tatu simuoni mdogo wako?
Sasa shangazi, unahangaika na mtu mzima? Yaani ni mtu mzima anajitambua mwenyewe. Muda wa kurudi nyumbani ukifika tu ataingia mwenyewe. Wewe ukumbuke juzi hapa ametulaza nje. Mimi na mke wangu, hatimaye mke wangu amekasirika. Ameondoka kwao. Alafu anataka kunipatia mimi kazi ya kwenda kumtafuta. Ah, shangazi amesifanya kazi kama hizo.
Wewe si ndio kaka mkubwa?
Hata kama shangazi kaka mkubwa. Yaani mtu mzima yule anajitambua, atarudi tu nyumbani hapa.
Yusufu, nitakupa laana ambayo utoka usahau. Nakupa dakika hizi mbili.
Nisikie sauti ya kaukwaju hapa.
Usipende kunifatafata maana dadako mwenyewe tu anakushinda wewe. Pale nyumbani ni lawamu na zalaulika kama nini.
Sawa, hata kama. Lakini sasa ndo utoke na mshikaji wa hapa hapa mtaani. Bora hata ungeenda kuchukua mwanaume mwingine sehemu yoyote, lakini sio hapa mtaani.
Ukiendelea kunifatafata, kile kipigo ambacho ulipewa na dadako, yani hapa ni mara 7. Tumeelewana vizuri? Ukinifata kwa mara nyingine, kipigo ambacho utapigwa, alo, utajuta kwa nini ulikutana na mimi. Puzi mkubwa we.
Hayo ni maneno tu, hata kwenye kanga yapo.
Shangazi, leo nina kitu nataka nikuulize. Hivi ikatokea umepata wanaume wawili wote wanakupenda, utamchagua yupi?
Kia kwa kumanya. Yaani se rwanyoko. Wewe wakuniambia mimi nipendwe na wanaume tena wawili. Yaani mimi nikaanza kugombana na vitu ambavyo vimenuna haviongei na mtu. Saa hizi umri huu.
Sio hivyo shangazi. Nimetumia nafsi yako lakini mlengwa ni mimi.
Ah, sasa si ungesema kwamba ni wewe mwenyewe. Mimi nikasema huyu ananichanganyia habari. Saa hizi mimi umri huu nani ananipenda akafanyie nini maiti? Tayari nimeshaenda age go. Sasa sikiliza nikwambie. Wamekupenda wanaume wawili. Jambo ni moja. Unaangalia mwenye hela. Wanafanya kazi gani?
Mmoja anakaa kwa dada yake na mmoja anakaa kwa kaka yake kwenye nyumba ya ulisi. Nichague yupi?
Ah, sasa hao wenye nyumba ya urithi ni wazuri hao. Huyu anayekaa kwa dada achana naye mpumbavu.
Hapa nimefunga mlango wangu, natoka mara moja naenda hapo kwa shoga yangu.
Sasa unafunga mlango, mimi niko hapa, hata nimechoka, nataka kupumzika. Sasa nitapumzika wapi? Na maana nilale hapa nje? Mbona hatuaminiani sasa hivi?
Wee! Sasa hivi nishakuona tabia yako ishaanza kubadilika. Juzi tu nimenunua makochi yangu vitivi vyangu uje kuniibia. Naondoka na nikukuta hapa hapa, nafunga, nimefunga mlango, naondoka. Naona mguu ninavyoutoa hapa, nikukute umekaa hapa. Wala wako nikute haupo. Kazi unayo.
Yamekuwa haya tena?
Atakaje kwa dada yake mpaka leo. Se, huyo kwenye nyumba ya urithi huyo mwanangu huyo huyo utaruka naye.
Kilio chako kimeisha. Jiandae.
He, unamleta? Sasa si ndio mambo, si ndio hayo? Hey, hey Rusia. Nianze na mama Sitoagile hapa, wakihuni naye. Anakaga na kiherehere cha kuozesha watoto wake kila siku na mimi zamu yangu. Umekucha kujitamba. Pokea simu, acha ujinga. Hey, Kanya. Hey. Manamanga mlikuwa mnajitapa mnasema sisi kwetu hatuozeshi, zamu yetu. Sasa kile kitenge cha kijani kile changanya na satini ya njano ile. Ah, kitakaa vizuri sana, itakuwa kama sare ya CCM. Rusija tunaozesha. Unavyojua kupiga kigeregere mimi sijui mwenzangu. Jiandae. Niambilie kwako mama atupele.
Mbona sasa mambo yanakuwa magumu? Ananifungia mlango nikae hapa na mtu mwenyewe kutwa nzima ni kuzurura. Ina maana akikaa mpaka usiku na mimi niendelee kubakia hapa. Ndo shida za kuishi na dada hizi.
Kwa ukwaju nitamkuta kweli? Au ndo kama kawaida yake miguu yake kuzunguka huyu?
Ni mtoto vipi piskali? Imekaa pale mwanangu amefungasha kweli kweli.
Lakini mbona yule kama ni kakake? Au ngoja niende nikaulizie hivyo hivyo.
Itakuwa ni maidi nini? Ngoja kwanza nijiweke sawa kwanza. Ili nikija hapa nichonge naye.
Mambo mkaka.
Ah, safi tu. Karibu, karibu.
Asante. Mzima wewe?
Ah, mimi mzima. Uko poa kabisa.
Niko poa. Samahani.
Nilikuwa nina shida.
Ah, usiwe na tabu, usiwe na tabu. Yaani hapo umefika kwanza, sawa? Kwanza sikia. Tutambuane kwa majina. Mimi naitwa Yusufu. Mwenzangu unaitwa nani?
Naitwa Rusi.
Lucy.
Yes.
Okay, una jina zuri mtoto kama mwenyewe jinsi ulivyo. Haya, niambie shida yako.
Nilikuwa na shida namuulizia Kaukwaju. Yupo? Nimemkuta.
Kaukwaju? Afu sikia. Sawa. Hizo sema kumuulizia mpuzi kama huyo.
Ha? Hivi wewe kaka, kwanza samahani. Hivi mimi na wewe tuna ugomvi?
Ugomvi upo. Kwa nini umuulizie mpuzi huyo? Yaani huyo mpuzi ni mpuzi mwenzako. Mimi nikajua unaulizia kitu cha umuhimu na kuja hapo mind flag la kutoka Kizalamo, unafika hapo unaeleza masuala kwa ukwaji. Kwa ukwaji ndo nani?
Ha.
Eh?
Afu wewe sikiliza. Nimekuja hapa kistaarabu kabisa. Ungekuwa hutaki ungeniambia kama kwa ukwaju hayupo, lakini usingeniambia mambo yako ya kipumbavu. Sawa?
Unanipimia.
Nisikilize nikwambie. Wewe, mimi sio kama hao wanawake wengine, umeelewa? Kama unataka ugomvi na mimi, I'm the mafia. Wewe, jiheshimu, jiheshimu. Pumbavu.
Yaani kifaa hiki sio cha kuweka ndani. Yaani ukiweka ndani kinakufinyanga hiki, inakuwa ni bomu la pili sasa. Ila ningejichanganya. Naamini ningetoka manu sasa hivi hapa. Maana mwanamke kauzu, tena kauzu zaidi ya dagaa. Kumbe wanawake wapo duniani jamani.
Hivi Yusufu mwanangu, hicho kiburi chako kitakufikisha wapi? Ni siku ya tatu mdogo wako haonekani, una mpango gani?
Kwa kweli ni mtu mzima shangazi. Yaani yule atarudi tu. Wewe kumbuka siku amelaza nje mimi hapa. Kalaza nje hapa asubuhi, shemeji yake kakasirika akaondoka. Eh? Sasa hizi siku tatu alizokaa hizi atarudi mwenyewe. Yaani yule mwanao ni mkubwa.
Yusufu, tunaweza tukachukulia ni mambo ya kawaida, kumbe mwenzio huko amepata matatizo.
Shangazi yule hawezi kupata matatizo. Anajitambua yule ili kukuridhisha nafsi yako. Ngoja mimi nitoke hapa. Nikakutafutie huyo mwanao. Afu uone nitakavyokwenda nitakavyorudi. Ule atarudi mwenyewe.
Hawa watoto hawa kuna kitu nitalifuatilia kwa karibu, nitajua kila kitu kinachoendelea.
Wewe weka mkubwa, fungua mlango mpumbavu wewe. Maswala ya kunifungia mimi mlango mjinga nini? Kumbe unanitafutia majambazi, wananitaka kisa nyumba ya ulisi. Dadeki leo utanitambua mimi ni nani mbwa koko wewe. Toka nje nikutandike vichwa. Usiniletee dharau. Oya, fungua kabla sijabomoa mlango. Fungua. Oya. Fungua mlango nikubali.
We mtoto, kumbe wewe ndio mkorofi. Nilidhani wewe ni mpole, kumbe ni mkorofi kiasi hicho. Mimi nikachukulia kakako ndio mkorofi.
Oh.
Ndio maana kakako anakasirika.
Hapana shangazi, sema hapa nime hasira ndio maana nikaja nimebubujika maneno we hadi nimechoka mwenzako.
Matusi yote nimeyasikia nikiwa humu ndani.
Sasa shangazi, unajua nini? Tusiandikie mate wino upo. Mimi sio mkorofi unavyodhani. Mimi yangu hayo maneno tu mimi sijui hata yametoka wapi. Maana mimi mwenyewe shangazi sina neno mimi.
Kelele. Hayo tutaongea baadaye. Ingia ndani.
Lakini shangazi, baridi.
Ingia ndani.
Kwani shingapi?
Huku kutetea maovu ndio matatizo yenyewe ndio kama haya.